Ikiwa zimebaki siku chache sana kuweza kumaliza mwaka huu wa 2023, mwaka huu tumesikia vitu vingi sana kuhusiana na Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz, lakini leo kuna kitu ambacho kinaonekana kupitia mtandao wa Instagram na watu wengi wanasema bora tu iwe hivi, kwa sababu tumesikia maneno mengi sana na hakuna mtu ambaye amekanusha kwamba huyu si mtoto wa Diamond Platnumz. Na sasa hivi tunasubiri jibu kutoka kwa Hamisa Mobetto peke yake, kwa sababu msanii Diamond Platnumz kuna mafumbo mbalimbali ambayo alikuwa anaongea na anamaanisha kabisa kwamba yule si mtoto wake, lakini Hamisa amekaa kimya na wala bado hajataja kwamba huyu ni mtoto wa nani, na sisi wa Tanzania tunahitaji kujua baba wa mtoto huyu ni nani. Lakini jana bwana, watoto wote wa Diamond Platnumz wamekutana pale nyumbani kwa Diamond Platnumz, na kuna video mbalimbali ambazo tumeona watoto hawa wakiwa wana enjoy, wanakula good time kabisa. Na watoto hawa sasa hivi inaonekana wote wanapendelea mziki sana. Kuna hii video inaonyesha watoto wa Diamond Platnumz wanacheza na gitaa na ishu kama hizo. Moja kwa moja pale chini kwenye comments watu wengi wanasema kwamba aliyekosekana hapa ni mtoto wa Hamisa Mobetto peke yake. Leo msanii Diamond Platnumz anakutana na familia yake yote hapo nyumbani na vitu kama hivyo. Sasa kuna comments mbalimbali ambazo zimeonekana kupitia Instagram na watu wengi wanasema leo ndo siku ambayo tutajua ukweli wote kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto. Watu wengi wanasema kwamba kama kweli mtoto wa Hamisa Mobetto ni mtoto wa Diamond Platnumz, basi leo hii lazima aweze kujumuika pale, aweze kula good time pamoja na wenzake. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi wanasema, kwa sababu msanii Diamond Platnumz kipindi kile ambacho Tiffah pamoja na Nillan walipokuja Tanzania ilikuwa ni mwezi wa 10 of course, tulitarajia kwamba mtoto wa Hamisa pia aweze kuwepo pale. Asilimia kubwa ya watu wengi sana mtandaoni wakasema kwamba asingeweza kujumuika pale kwa sababu ya shule. Sasa hivi ni likizo na kila mmoja yuko free, hivyo tunasubiri kuona kwamba leo mtoto huyu ataweza kujumuika na familia ya Diamond Platnumz. Akijumuika basi itakuwa ni jambo zuri sana na jambo ambalo tumesubiri kwa muda mrefu sana na kila mmoja atafurahia. Lakini asipojumuika leo hii na Tiffah na Nillan na bila kumsahau mtoto wa Tanasha Donna, basi kwa mara ya kwanza kabisa leo tutapata jibu kwamba huyu mtoto si wa Diamond Platnumz, kwa sababu hadi sasa hivi kuna baadhi ya watu bado tunahisi pengine ni mtoto wa Diamond Platnumz, lakini kuna misunderstanding tu ambayo ilitokea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto. Lakini watu tunasema kwamba leo hii mtoto huyu asipoenda pale nyumbani kwa Diamond Platnumz, basi tutajua wazi kabisa kwamba mtoto huyu sio mtoto wa Diamond Platnumz, kwa sababu na imani kabisa kwamba Diamond Platnumz singekuwa tayari kabisa kwamba mtoto wa Hamisa atengwe, na anajua wazi kabisa kwamba yule ni mtoto wake, kwa sababu Diamond Platnumz ni mtu ambaye amekulia mazingira kama hayo, pengine asingependelea kuona kwamba mtoto wake anapitia maisha kama yeye Diamond Platnumz aliyokulia. Hivyo kama ni kweli mtoto wa Diamond Platnumz, leo hii tutamuona akijumuika kwa pamoja na Diamond Platnumz pamoja na watoto wa Zari na mtoto wa Tanasha Donna. Lakini kama sio mtoto wa Diamond Platnumz, basi mtoto huyu hatutomsikia tena nyumbani kwa Diamond Platnumz. Hilo ndio jambo ambalo sisi tumeliona leo, na kuna comments mbalimbali ambazo watu wengi wanadai kwamba mtoto huyu leo tutapata jibu kamili kwamba ni mtoto wa Diamond Platnumz au sio mtoto wa Diamond Platnumz. Basi hapo chini andika comment yako kuhusiana na jambo zima hili, lakini pia unamshauri nini Hamisa Mobetto, kwa sababu sisi wa Tanzania sasa hivi tunahitaji jibu rasmi kabisa kutoka kwa Hamisa Mobetto. Basi hapo chini utaandika unamshauri nini Hamisa Mobetto, lakini pia kama ni kweli mtoto Diamond Platnumz unamwambia nini Diamond Platnumz. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema. Asante sana.